Yes, ni World Cup Session ambayo kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia mchezo wa kwanza wa ufunguzi katika uwanja wa Estadio Azteca katika mji wa Mexico City huko katika nchi ya Mexico. Mechi ya kwanza ambayo inakwenda kuzikutanisha timu mbili, Mexico lakini pia Afrika ya Kusini majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunakwenda kuangazia mchezo huu jinsi gani ambavyo walimu wa timu zote mbili watakwenda kuelekea katika mchezo huu, lakini pia tutakwenda kuangazia nafasi ya timu kutokea barani Afrika na wakianza na Afrika ya Kusini ambao ni mwakilishi nambari 1. Niko hapa na mchambuzi Raymond ambaye atakwenda kukupatia uchambuzi uliotukuka kwa mechi ya leo, mechi ya ufunguzi, mechi ambayo inaingia kwenye vitabu vya historia, lakini pia ikitukumbusha World Cup ya mwaka 2010 pale nchini Afrika ya Kusini. Raymond, hatimaye World Cup imefika siku ambayo tunakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza Mexico dhidi ya Afrika ya Kusini.
Yeah.
Tutarajie mchezo wa aina gani Raymond kwa siku ya leo?
Cha kwanza upande mchezo utakuwa upande mmoja, yani tukiangalia Mexico wana advantage kubwa kushinda mchezo wa leo kwa sababu wana maandalizi ya muda mrefu mpaka sasa. Kingine hali ya hewa, labda tukiangalia hali ya hewa ya Mexico tayari wanaizoea kwa sababu wapo nchini kwao. Kingine wanachezea nyumbani. Unajua mtu ambaye kidogo anachezea nyumbani ana advantage kubwa ya kufanyaje, kuondoka na matokeo ya alama tatu. Kingine mashabiki watakuwa na mashabiki wengi sana kwenye mchezo wa leo. Lakini kwa South Africa endapo wataingia kwa kumheshimu Mexico, wanaweza kaambulia chochote kwenye mchezo wa leo. Yeah.
Sawa, tuje tuangazie kitu gani ambacho Javier Aguirre, kocha mkuu huyu wa timu ya Mexico, watakwenda kuingia nacho kwenye huu mchezo, ikiwa ni World Cup ya 18 kwa Mexico wakishiriki katika mashindano haya makubwa ulimwenguni. Mexico ubora wao pengine upo katika eneo gani?
Mexico ina wachezaji tayari ambao wana uzoefu kwenye mashindano makubwa mpaka sasa. Akina Raul, akina golikipa wao Ochoa ni wachezaji ambao kwa World Cup, kwa michezo ya competition yani migumu migumu, ana uzoefu nayo. Kwa hiyo tuone kocha wao tunaangalia tu upangaji wa kikosi, lakini mchezo wa leo Mexico dhidi ya South Africa, labda tu tukumbushie ile kumbukumbu ya 2010 mchezo wa sare, goli la Tshabalala, goli la Jim ya Vasquez ya. Lakini mchezo wa leo Mexico ana advantage kubwa ya kushinda. Pia kocha wake ana uwanda mkubwa wa kupanga kikosi kwa sababu ana wachezaji wa kutosha na wenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano makubwa.
Sawa, tuje tuiangazie Afrika ya Kusini, hawa Bafana Bafana chini ya kocha wao Hugo Broos, raia wa Ubelgiji.
Yeah.
Pengine wao katika huu mchezo wanaingia wakiwa na nafasi gani ya kuibuka na matokeo katika mchezo huu muhimu katika kundi A?
Nafasi yao ni ndogo kwenye mchezo huu, lakini wana uwezo wa kufanya chochote kwenye mchezo huu kwa sababu wana wachezaji tena nao wenye uzoefu, lakini ingawa sio uzoefu mkubwa kwenye mashindano makubwa, lakini tayari wana uzoefu na mashindano ambayo yana ushindani mkubwa. Wamecheza CAF Champions League, wamecheza CAF Confederation. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanachezea ligi ya Premier League, wamechezea Uingereza, ligi kubwa kubwa. Kwa hiyo kocha wa South Africa ana uwezo wa kupanga kikosi ambacho kinaweza kushindana na Mexico, lakini sidhani kama anaweza kaambulia alama tatu kwenye mchezo wa leo. Alama yake kuambulia kubwa, ushindi wake mkubwa ni kupata alama moja. Ikitokea alama tatu ni hongera kwake, lakini akifungwa tusitoke tukaanza kumlaumu kwa sababu angalia daraja la Mexico, angalia daraja la South Africa, ni madaraja mawili tofauti. Endapo kitatokea kwamba atafungwa, tuwashike mkono kwenye michezo inayofuata, lakini endapo atashinda, hongera kwa South Africa, lakini kumbukumbu tutakumbuka kumbukumbu ya 2010 tena nakwambia. Labda Mexico anacha kulipiza, labda mchezo wa kwanza sare ya 1-1 na yeye anataka kurudisha, na yeye labda mfunge, kwa sababu ukunifunga kwako mimi nitakufunga kwangu, kwa sababu mimi ulifungua na mimi mashindano 2010 na mimi kwangu nafungulia mashindano na wewe. Kwa hiyo mchezo wa leo nitakufunga.
Sawa. Hivi ranking za FIFA zina nafasi yoyote katika mechi kama hizi? Kwa maana Mexico nafasi ya 15 ulimwenguni, huku kwa upande wa Afrika ya Kusini wanashika nafasi ya 60 kwenye zile ranking za FIFA.
Yeah. Renki haichezi, lakini uwezo ndio utaonekana uwanjani.
Ni symbol ya ubora.
Yeah, yani renki haichezi, unaweza ukawa na renki kubwa lakini ukakutana na kitu ambacho hujategemea. Tukiangalia kwa Croatia, Croatia kipindi anaingia finali hakuna mtu alidhania kama ataingia finali. Timu kubwa kina Portugal, kina Uingereza walikuwa na renki kubwa.
Mwaka 2018.
Yeah, walikuwa na renki kubwa, lakini akaingia finali katikati ya kina Argentina, Katikati ya timu kubwa ambazo hamna mtu ambaye alitegemea kama ataweza kuvuka katikati yao. Tumeona Morocco amefanya hicho kitu akiwafunga Portugal, akifanya kitu kwa Spain, amefanya kitu kwa timu kubwa. Kwa hiyo rank haichezi, lakini uwezo wa uwanjani na makocha watafanyaje kuelekea mchezo wa leo.
Sawa.
Yeah.
Prediction yako katika mchezo wa leo, mchezo wa kwanza, mchezo ambao utakwenda kushuhudia ladha ya kombe la dunia, burudani mbalimbali za wasanii wakali ulimwenguni, akiwemo pia kutokea barani Afrika Burna Boy sambamba na mwanadada Shakira ambao watakuwa ni sehemu ya kutumbuiza kwa siku ya leo.
Yani matarajio yangu kuelekea mchezo wa leo, kwanza cha kwanza Mexico alama 3, lakini
Wanamkataa Afrika Kusini kabisa.
sio maana mkataa, lakini tunaangalia na uzoefu, angalia na timu ambayo tayari kwenye mashindano haya umesema finali wana nini, wana kombe la dunia mara 18.
Wameshiriki mara hii inakwenda kuwa mara yao ya 18 Mexico.
Aya, mara ya 18.
Kwa Afrika ya Kusini hii ni mara yao ya 4.
Sasa mara ya 4 kwa 18 tayari mwenzako ana uzoefu, maana yake kombe la dunia lililopita alikuwepo. Kombe la dunia ambalo wewe ulishiriki kwako alikuwepo. Maana yake tayari ana uzoefu mara zaidi, maradufu zaidi ya wewe. Kwa hiyo mchezo wa leo Mexico ana nafasi kubwa kushinda, lakini South Africa anaweza kufanya chochote kutokana na mpira, uende kuangalia mtu yoyote. Mpira unaangalia yani ataingia vizuri kwenye mchezo wa leo, ataondoka na alama zote.
Sawa, atakayeingia vizuri katika mchezo wa leo ndiye ambaye ataibuka na ushindi. Ndiyo maneno ya mchambuzi Raymond kwa kile ambacho amekiona yeye na kwa mujibu wa kile ambacho amekuletea kwa siku ya leo. Binafsi yangu naamini kwamba always football it's all about 90 minutes, na ndicho ambacho atakwenda kutokea hii leo katika uwanja wa Estadio Azteca. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.